Hello sister, mambo vipi?
Poa, vipi?
Mzima?
Mzima.
Da, sorry, naweza kuongea kidogo mara moja?
Kuhusu nini?
Ah, jambo kidogo tu. Sorry mara moja, tunaweza kuongea hapa dakika 2 tu yani.
Mhm, nakusikia.
Ah, sikia, mimi naitwa JEY KHAN.
Eh.
Sema nisiwe muongo tu, nimetoka kukupenda sasa.
Yaani wewe umenipenda mimi.
Eh, ndio nimekupenda wewe.
Unazingua dogo.
Ah, sikia, sikiliza, mbona kwa hivyo sister? Hapana, mimi sizingui.
Ah ah, unazingua.
Ah, sasa nazingua kivipi sasa?
Ehe, hebu angalia umri wako na umri wangu, wewe kuniambia mimi unanipenda.
Ah, hapana, mapenzi hayachagui.
Sawa, hebu angalia age, eh?
Eh? Hmm?
Au unataka mtaani baadaye anaambia, wewe analea mtoto eh?
Ah, no, hapana, haya mambo ya kawaida tunaelewa mapenzi ya mambo eh.
Mambo ya kawaida, yani wewe young boy unipende mimi shangazi?
Ah, sasa kuna shida gani? Hamna, sikiliza. Chochote mimi niko serious hapa, tunataka tuwe wapenzi.
Na wewe kuwa serious.
Unaelewa? Yeah.
Da, kama inaingia na kutoka. Umri wako na wangu tofauti, ndio maana nashangaa kwa kijana mdogo kama kunisimamisha mimi na kuniambia kwamba unanipenda.
Eh. Eh. Ah, sio shida, mapenzi hayachagui siku hizi. Tuna chingine tukiwa mimi na mapenzi. Tengeneza kapo moja nzuri sana Tanzania hapa. Serious nakwambia.
Tu, yaani unajua nilikuwa sijacheka kutwa nzima, wewe ndio umenifanya nicheke.
Eh. Hapana, usiwe hivyo.
Una mpenzi?
Ah, mimi sina mpenzi, ndio maana nikakufuata wewe.
Serious. Ah, chukua mawasiliano yangu.
Basi andika namba yangu, maana simu yangu kidogo
Ah, wewe andika yako. Wewe si ndio unanitaka mimi?
Eh, ndio.
Andika namba yangu, wewe ndio utanitafuta mimi.
Ah, hapa simu yangu sijabeba kidogo nimeisahau.
Una simu? Okay, andika namba yako.
Ah,
Nisije kupiga nikatolewa na mwanamke.
usijali. Yeah.
Poa.
Kwa hiyo hakika ni tutaongea.
Hamna shida, mimi nitakutafuta.
We mtoto usiende kwenye chemchemu.